Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Hakuyasema, lakini sio bid'a, Qur'ani imeyataja na Mtume kayafunza, lakini nyinyi watu wa bid'a mfahamu. Sasa wanachuoni kushereheshea tauhid rububia, tutamalizia hapo hapo. Tauhid rububia ambao watu wa bid'a wanatupiga vita kwamba ni bid'a, eti bana wale wasuni ni kama vile Wakristo wanaamini utatu, make sijui Mungu Mwana Mtakatifu na nini na nini. Na wenyewe wamesema Mungu ni rububia, ni uluhia na ni asma wa sifati, lakini ujinga. Sikia haya maneno yalitoka wapi? Wanachuoni waliofuata fahamu ya maswahaba wamesoma Qur'an, wakakuta ndani ya Qur'an Allah ametaja vitendo vyake yeye, ametaja kwamba huwa al-khaliqu, huwa al-bari'u, al-musawwiru. Allah ndio ameumba, Allah ndio kakupa hiyo shape ambayo unayo wewe, huwa ar-razzaq, ndio amekuruzuku. Hivi ni vitendo vya Mwenyezi Mungu, vitendo vyake Allah, na ni vingi mnavijua vitendo vya Mwenyezi Mungu. Wewe kuwa na afya ni vitendo vyake Allah azza wa jalla. Sasa wale waliopata fahamu masahaba kwa hivi vitendo vya Mwenyezi Mungu tuviite tauhidu rububiyya, kumpokesha Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyake ye Allah. Kuna uzushi gani? Fahamu ya dini ambayo imetoka kule, ambayo Allah kishataja vitendo vyake mqur'an. Sasa itikadi yetu si ni kuamini kwamba Allah vitendo vyake hana mshirika. Ndio imani yetu sisi tumekaa hapa kwamba Allah azza wa jalla vitendo vyake alivyofanya vyote hana mshirika, na hiyo ndio inaitwa tauhidu rububiyya, kumpokesha Allah kwa vitendo vyake yeye. Usi kama waamini hivyo umeacha dini. Kama ukiamini Allah aliumba akapata mtu akamsaidia, umeacha dini. Kama unaamini kama wewe riziki yako sio Allah amekupa, ni bosi wako, ni elimu yako ya kizungu ndio imekupa hiyo kazi, umeacha dini. Ukiamini kama daktari ndio kakutibu wewe, amemsave ule mtoto wako alikuwa amezimia, ni daktari ndio ule daktari, nakushukuru baba yangu, kama sio wewe ningekuwa sina mke leo, umeacha dini. Yule daktari ni sababu tu, ni sababu, aliyeponya ni Allah. Kuponya ni kitendo chake Allah azza wa jalla, na mengine yote. Kwa hiyo wanachuoni waliotangulia, wale ambao wakati wao ulibarikiwa, sio wale ambao tunao hapa, na wengine wako hai wakati wao umebarikiwa, kina Swaleh Al-Fauzan wa Abdul Muhsin Al-Abbad na wengine wangali hai, na wengine wakishafariki wakati walibarikiwa, unaona alama zao, unaona athari zao. Sasa wakasema hii kuamini kwamba Allah ni yuko peke yake kwenye vitendo vyake, tuseme ni kumpokesha Allah kwenye vitendo vyake. Ndio wakasema kwa Kiarabu tauhid rububia moja hiyo. Sasa mkikataa kwamba Mwenyezi Mungu haiko peke yake kwenye vitendo vyake, sasa mwewe mtuambie amechangia na mtu kazi zake, nani kamsaidia? Mkikubali make ndio hii. Sasa mnakataa nini? Kuna bidaa gani hapa kwa Wasunni? Hiyo ikawa imekwisha. Na ya pili tena mnasema tauhid uluhiyya, Mwenyezi Mungu hiyo uluhiyya ni sisi ndio ule ule utatu huyo. Uluhiyya maana yake hivi, Mwenyezi Mungu yuko peke yake kwa vitendo vyetu sisi waja wake. Kila unachokifanya wewe kifanye kwa ajili ya Allah peke yake. Umekuja hapa njoo kwa ajili ya Allah peke yake. Ukitoa sadaka kusaidia msikiti au kusaidia asiojiweza, fanya kwa ajili ya Allah peke yake. Hiyo inaitwa kumpokesha Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyako wewe. Ile nyingine Rabbu ni kumpokesha Allah kwa vitendo vyake yeye, hana mshirika. Na sisi tunapofanya vitendo tunafanya kwa ajili yake peke yake, hatufanyi kwa ajili ya mwingine. Ikaitwa tauhidul uluhiyya, tauhid kumpokesha Allah katika vitendo vyake, vitendo vyetu sisi waja wake. Ndio ibada hiyo. Unapotoa sadaka unatoa kwa ajili ya Allah, ukisoma Qur'ani kwa ajili ya Allah, ukienda kumjulia hali mgonjwa umefanya kwa ajili ya Allah, ukimchukua mtu mwenye njaa ukwenda kumlisha kwa ajili ya Allah. Hicho kitendo umekifanya wewe ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya ujamaa au jirani, unafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hiyo ikaitwa sisi tunampokesha Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyetu sisi, ikaitwa tauhidul uluhiyya. Allah yuko peke yake, tunapotenda sisi tunatenda kwa ajili yake, yuko peke yake, hana mshirika. Hiyo ikawa ya pili imetoka, na hii ndani ya Qur'ani imetajwa amba wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina, hawakuamrishwa ile kumwabudu Allah, kufanya dini iwe ni ya Mwenyezi Mungu peke yake bila mshirika. Unachokifanya kifanye kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaja tauhidi ya majina yake. Allah na majina ameamua kujipa majina yeye, sio mwanadamu fikra yake.
Haya majina sasa, mbona haya majina ni aje? Hiyo ni sita ile ya utatu, mbona mnasema Mwenyezi Mungu ni rububia? Umeshapigwa chenga, umeshindwa kujibu tayari, umepigwa chini. Uluhia hivyo tayari, inabaki majina. Sasa Allah ana majina yake ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna. Sisi tunaamini kwamba Allah ana majina kajipa. Mwanadamu hana haki ya kujipa hayo majina. Hauwezi ukajiita Allah, hauwezi ukajiita Ar-Rahman, hauwezi ukajiita Al-Khaliq, Ar-Raziq. Ni Allah, ni majina yake. Kwa hiyo unapoamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuruzuku, umeshaamini jina lake kwamba ni Ar-Razzaqu. Ukiamini kama Mwenyezi Mungu ndiye amekuumba wewe na akaumba mke wako na watoto wako, umeshaamini jina lake ambapo ni Al-Khaliqu, mwenye kuumba. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, mpaka zile Al-Khaliqul Bari, umeshaamini jina lake. Kwa hiyo haya majina yanamhusu Allah peke yake, kwa hiyo tunayaamini. Ndio wanachuoni wakasema hivi, tauhidu al-asma'i was-sifat, kumpokesha Allah kwa kuamini majina yake na sifa zake, kwamba hana mshirika katika haya majina. Sasa hiyo ndio fahamu ya umma waliotangulia, ambao wakati wao walibarikiwa kwamba Allah ana majina na majina ya Allah hakuna mwenye haki ya kumpa Allah jina lile ambalo kujipa yeye, na majina yake yote ni mazuri. Lahul asmaul husna, ana majina mazuri ambayo hayana upungufu. Majina ya upungufu sio majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa majina yenye aibu sio majina ya Mwenyezi Mungu, majina machafu sio majina ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tunaamini si ahlu sunna kwamba Allah ana majina ambayo hana mshirika na yoyote yule, ni yake peke yake. Sasa hii ndio imani yetu si ahlu sunna, kwamba Allah yuko peke yake kwa vitendo vyake. Allah ni peke yake kwa vitendo vyetu sisi, tunapotenda sisi tunamtendea peke yake. Allah ni peke yake kwa majina yake aliyojipa, ambaye hakuna mwenye haki ya kumpa Allah jina ila Allah peke yake, na yale ambayo mtume aliyataja. Sababu mtume yeye anazungumza ni wahi, sio mambo yake yeye. Kwa hiyo hizi tatu walikuwa wanatupiga vita kwamba nyinyi mnatukana watu wa bid'a, nyinyi mnaleta bid'a katika dini, mmesema hata Mwenyezi Mungu yuko na utatu, ana vifungo vitatu. Sio vifungo vitatu, ni yule peke yake Allah. Lakini hizi ni fahamu za kumjua Allah kwamba yeye ni peke yake, ana katika vitendo vyake yeye. Na ni kweli, nani anakataa kwamba Allah yuko peke yake katika vitendo vyake? Wanakubali. Wanakubali, tunakubali, lakini haya majina, sasa majina yamekuja kukuambia tu maana hivi vitu. Alafu yeye uluhia ni kuamini kwamba Allah yuko peke yake kwa vitendo vyetu sisi waja wake. Wewe hautaki hilo, anataka. Kwa sababu kama hutaki utakuwa mshirikina, utakuwa kafiri. Kama hautaki kwamba Allah yuko peke yake unaposali, unamwabudu peke yake, unapomsaidia mtu unafanya kwa ajili yake. Kama hutaki hili, basi wewe hauko Muislamu. Majina yake ndio hivyo, yeye ana majina kajipa. Kama hutaki maki unapinga majina ya Mwenyezi Mungu. Ndio wale makadiano wakapinga kwamba Allah hazungumzi, Allah haoni, wanakataa kabisa. Eti ana haoni, ana macho anaona bila haoni, sababu hatuamini kama ana macho. Allah kataja macho mQur'an, Sunna zimetaja, mnakataa nini? Sasa watu waliotangulia wale wema hawaendi kinyume na Qur'ani na Sunna na fahamu maswahaba, na ndio Uislamu wa haki. Ukiona mtu analeta rai yake katika dini, hata awe nani, anakuletea rai hapa, unajua ni hivi ni hivi, mimi na au shehe alikosea, huyo achana naye kijana. Usiasikupotezee muda. Hii dini sio fashion. Hii dini hakuna mapya, hii dini ni ile ile, sio gari kuna nouveau model na ancien model, hakuna dini nouveau model. Dini ni ile ile tangu zile zama. Ndio maana Qur'ani Allah ameihifadhi, haitobadilishwa. Sababu Qur'ani iko hapa, kwa tunarejea pale. Ndio maana Allah akasema fa intanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkizozana kuna jambo lolote lile nendeni kwa Mwenyezi Mungu na ni Qur'ani wa Rasul. Wakati alipokuwa hai alikuwa anamwendea yeye na mtu na hivi alifa Aisha kufanya ni hadithi zipo na fahamu ya wale wema, sababu wale wema wametajwa katika aya nyingine, wayatabi ghaira sabili almu'min, kufuata njia ambayo si ya wale waaminifu, ni wale wa zamani. Tufuate njia, atakayefuata njia ambayo sio kwa ya wale atapotea bila shaka. Hii ndio dini ya haki. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma taratibu inshallah hivi haya mafunzo ili tukuze imani zetu, tuelewe dini yetu. Tusikuwa mtu asije hapa, hii dini sio biashara, sio kufungua kampuni fulani ya kazi unaopa tu rai zako na unavyofikiria. Ni Allah kasema, Mtume kasema, na fahamu ya wale waliotangulia na kuheshimu hawa ambao Allah alibariki wakati wao. Hakuna mtu hapa Burundi yeye atatuambia yeye ana uwezo wa kumkosoa huyu au Sheikh Uthaymeen au Sheikh Ibn Baz au yote aliyotangulia katika Ahlus Sunna, hakuna. Akijitia kusema maneno basi anajidanganya tu, lakini atazimika. Hii dini lazima uheshimu waliotangulia wema.
Sasa sisi tunakumbusheni tena, sisi kazi yetu ni ipi? Tunakuja hapa tunakusomeeni, tunafanyia tarjama. Sheikh anakuja na kitabu anawaambia, sababu Allah kishamjalia kufahamu kusoma Kiarabu ama kifahamu, sasa anataka na ndugu zake wafahamu. Sasa anakuja anawashereheshea, haji na jipya. Hata akija bila kitabu atakayoyasema ni yale ya kutoka ndani ya kitabu. Hata kuambia bwana, mimi sasa naona kuanzia leo kama tu tunasali tu magharibi raka zetu mbili inatutosha bwana. Tuende zetu kubadili haya, na kama vile ibada hakuna kubadilisha, ni vile vile, ni yale ya tajiri anasali sala tano vile vile, rukuni ile ile, na maskini vile. Kuna ibada za matajiri Allah amekadiria hivyo. Kutoa zaka haikuhusu kama una hela wala utaulizwa. Kuna ibada inahitaji afya na mali. Hija kama una mali hauna afya, uko taabani, hutokwenda hija, utatuma mtu, hutoulizwa. Na ukiwa na nguvu na unaweza ukasafia kina una faranga, hutoulizwa. Ni ibada inahitaji mali na afya. Na kuna ibada inahitaji mali peke yake, kutoa zaka, kuna ibada inahitaji wewe tuwe na akili timamu, sala, swaumu. Tajiri lazima asali, maskini lazima asali, mambo kama hayo. Sasa hakuna tofauti katika dini yetu kwamba ni hivi ni vya huyu na hivi ni vya ule, ila pawe dalili. Sisi wote tunalingana. Sasa akikujia mtu anaona yeye ndio chef, yeye ndio akisema ni sawa, muulize dalili. Dalili iko wapi shekhe? Ah, unajua hii dalili mimi jinsi ninavyoona, wewe unavyoona macho saba, unaona kitu gani? Unaona kushinda hawa. Wewe wakati wako hujabarikiwa wewe. Ukifa leo tunakusahau. Hawa wanazungumza ulimwengu mzima. Huwezi kutembea nchi yote leo ukose kumsikia Sheikh Uthaymeen anatajwa, Ibn Baz, Al-Albani, ulimwengu mzima. Sisi hapa tukitoweka tumekwisha tayari, ameishia hapa hapa. Utatajwa na nani? Umeacha nini? Hata ukurasa mmoja hakuna. So ukiona mtu anajiinua kwamba yeye ndo anakosoa walioandika vitabu katika Ahlus Sunna, huyo ni mtu sio sawa, sio sahihi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni akida ya dini yetu. Kwa ufupi ni hayo, tuachie hapa, tuserepezi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.